Haya, tugeithanie cia rĩera-inĩ. Haya, familia ya baba yao, atongoria kanitha na viongozi wote wako hapa. Kwanza nikurehe rambirambi ciakwa cia kuma andũ a Nairobi, na njuge pole sana, na njuge muthuri ũyũ nĩ muthuri wa bata mũno, tondũ tũkoretwo tũrĩ arata nginya itanaingĩra siasa. Na hata wakati nilisema nitasimama, nilienda kuuliza wale marafiki nilikuwa najua ni marafiki wa Mheshimiwa Maina Kamanda kama Waititu. Nikamuuliza nikisimama nitang'oa huyu mzee. Mheshimiwa Waititu akaniambia asubuhi mapema na hata usingojee. Na ni ukweli, nilisimama na by asubuhi saa 4 nilikuwa nimepeleka huo mzee nyumbani. Kwa hivyo ni rafiki yangu Waititu sana sana, na ninasema pole, na ninajua Mungu atawapa nguvu ya kuendelea. Mimi sitaki niongee sana kwa sababu Kawanjiku ashaongea. Nimesikia ameongea maneno ya rais, maombi. Mimi nilikuanga rafiki ya rais sana. Na mimi tukifanya kampeni ya 2013, I was among members of parliament, members of youth ambao walizunguka Kenya nzima tukitafuta kura. Wacha wale wanaongea kina Kanini Kega wenye hata hawezi tafutia rais kura constituency yao, lazima wasimame na ile chama ya rais ili wachaguliwe. Na inaniuma sana kwa sababu sisi tulikuwa tunaenda mpaka Kisumu. Mheshimiwa Moses Kuria ni shahidi hapa, na tunapigwa na mawe vibaya sana. Tunaenda Mombasa tunapigwa, na jioni tunaambia rais hapa tutapata kura na hapa hatutapata. 2017 tukafanya the same na tukarudia tena. Sasa ile kitu iliniuma sana ni kuona rais akisimama na former Prime Minister Raila Odinga anasema yeye ni ndugu yake na yeye tu ndiye anaweza endesha hii nchi. Ile swali mimi nataka nimuulize, kama alijua 2013 Raila Odinga anaweza endesha nchi, 2017 tukarudia mara mbili. Ile kitu inaniuma ni kufanya tuamke asubuhi mapema, tupige kura, watu watusiane. Yeye angetuambia tu hivyo, sisi tungeamka mara mbili tuchague, tumchague, tungeacha tu yeye wakae na Raila waendeshe nchi, kwa sababu anasema Raila ndiye anaweza endesha hii nchi. Kwa hivyo sisi kama viongozi tunasikiza vile wananchi wanasema. Hata kwetu Nairobi, mimi mwenyewe mahali natoka, watu wanataka rais ambaye anasikiza, rais ambaye ako na muonekano ile mahali nchi inaenda, rais ambaye anasikiza watu na rais ambaye anafikiria vile hii nchi itaendelea mbele. Kwa hivyo sisi wote hata Nairobi na mahali popote tumezunguka, watu wanasema rais ni William Samoei Ruto. Ama huku Kiambu mmebadilisha?